Nenda haraka haraka, nataka tumalize. Waqtu ujubiha, wakati wa kuwajibika kwake. Waqtu wujubi sadaqatul fitri, wakati wa kuwajibika sadaqatul fitri. Ghurubu shamsi min lailati al-Eid, ni baada ya kuzama kwa jua katika ule usiku wa Eid. Yani ule usiku ambao tunasema kesho uende tukaswali salatul Eid, basi leo jua likizama tu, basi pale tumeshaingia tayari wakati wujube, wakati wa kuwajibika. Faman kana min ahli alwujubi hina dhak, yule ambaye atakuwa ni katika watu wanaowajibika kutoa zakatul fitri kipindi hicho, wajabat alayhi, basi pamewajibika juu yake yeye kwenda kutoa. Wa illa fala, na kama hawajibikiwi basi, kama hawajibikiwi basi, maana yake nini? Kuna watu hawa si lazima wao kutoa zakatul fitri. Ahlul ilmi rahmatullahi ta'ala alayhim wanasema anayewajibikiwa kutoa zakatul fitri ni yule Muislamu ambaye yamliku quta yaumil idi wa lailatihi, ni yule Muislamu ambaye anamiliki chakula mchana wa Eid na usiku wake. Huyu ndiye ambaye ni wajibu atoe zakatul, sio kwa sababu wengi wamedhani kwamba anayetakiwa kutoa zakatul fitri ni yule ambaye kwamba maskini kabisa, hana hata mia mfukoni. Hapana, anayekusudiwa hapa kwamba ni wajibu atoe ni yule ambaye anamiliki ziada, yamliku fadla quti yaumi al-Eid wa lailatihi, ni yule Muislamu anayemiliki ziada ya chakula mchana wa Eid na usiku wake. Leo ni Eid mathalan mchana na usiku wake. Nyie mathalan kwa siku mnatumia mchele kilo 1.5 kwenye familia yako, au kilo 2 tuseme, mnakula kila siku moja kilo 1, au mlo mmoja mnakula kilo 1 kwenye familia yenu. Sasa unazo kilo 2 na ziada ndani mwako kuna mchele kilo 5. Basi kwa sababu unazo kilo 5, wewe ni katika wanaowajibika kutoa zakatul fitri, kwa sababu unamiliki kilo 5 ndani, kwa sababu una kilo 1 kula mchana na una kilo 1 kula usiku wa nini, wa Eid. Inabaki kilo ngapi? Kilo 3. Hizi kilo 3 katoa zakatul fitri. Kama qala an-nabi sallama, kama alivyosema Mtume sallama, man sa'ala wa indahu ma yakfihi, yule atakayewaomba watu, jamani, naomba jamani, mimi hali yangu ni mbaya, hali ni maji ya shingo, naomba ndugu yangu nisaidie. Atakayewaomba watu wa indahu ma yakfihi, hali ya kuwa anacho yeye cha kumtosheleza, fa innama yastakthiru min batnihi nara, hakika mtu huyo anajaza katika tumbo lake moto. Hicho unachopewa hicho, mtu amechukua 1000 akakupa, huyo amechukua 2000 akakupa, umeomba ibada ya kuomba, si kwamba amekupa tu yeye mwenyewe kwa khiari, hapana, bali umeomba, basi hiyo 1000 hiyo ni moto, ikiingia tumboni tu ni moto. Kila atakayekupa uliyemuomba wakati nyumbani una chakula usiku na mchana, basi wewe huo unajaza moto. Faqila, pakasema ya Rasulullah, wama yakfi, ewe mtume wa Allah, ni nini kinachomtosheleza Muislam? Mtume akasema an yakuna indahu shib'u yawmin wa layla, ni pale atakapokuwa ana huyo mtu shibe, chakula cha kushiba mchana mmoja na usiku mmoja. Kwa hiyo maulama wakachukua hadithi hiyo wakasema hadha huwa alghani, huyu ndio mtu ambaye anajiweza, anatakiwa akimiliki ziada atoe zakatul fitri. Anamiliki hiyo pekee, hatakiwi kutoa zakatul fitri na hatakiwi kupokea. Hana miliki, hamiliki, anamiliki tu chakula cha mchana mathalan, huyo hatakiwi kutoa zakatul fitri, na akipewa anaruhusiwa kuchukua, kwa sababu usiku ukifika familia itayumba, ule usiku wa Eid. Tayib, kwa hiyo ndio anasema Sheikh hapo masrifuha semaje, waqtu wujubi za sadaqatul fitri, wakati wa kuwajibikiwa sadaqatul fitri, Ghurubu shams ni baada ya kuzama kwa jua, min lailati al-Eid, ule usiku wa Eid. Faman kana min ahli alwujubi hina dhak, yule ambaye atakuwa ni katika wanaowajibikiwa kutoa zakatul fitr kipindi hicho, ambaye tumeshambainisha hapo tayari, wajabat alayhi, basi pamewajibika tayari juu yake. Na kuna waktu fadhila, kuna waktu fadhila, kuna wakati ambao kutoa inakuwa ni fadhila, au waktu jawaz. Waktu jawaz nayo nini? Yaumaini qabla al-Eid, yaumun au yaumaini qabla al-Eid, ni kutoa zakatul fitr siku moja au siku mbili kabla siku ya Eid, ni jaiz. Sheria imekuambia jaiz kutoa, kama alivyokuwa anafanya as-salaf rahimahumullah, kiwemo Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma wa ghayruhu. Kwa hiyo nyakati hizo unaruhusiwa kutoa zakatul fitr, imma utoe kabla al-Eid siku moja au siku mbili, au utoe baada ghurubi shams min yawm al-Eid au min lailati al-Eid, baada ya kuzama kwa jua katika ule usiku wa Eid. Faman mata qabla al-ghurubi, mwenye kufa kabla ya kuzama kwa jua, walau bidaqaiqin, japo kwa dakika moja au japo kwa dakika kadhaa, lam tajib fitratuhu, si wajibu kumtolea zakatul fitri. Waman mata ba'da al-ghurub, na mwenye kufa baada ya kuzama kwa jua ile usiku wa Eid, bidaqaiqa, kwa dakika kadhaa tu, wajabat, pamewajibika atolewe zakatul fitri. Waqtu ikhrajuha, masrifu sadaqatil fitri, masrifu sadaqatil fitri, watu wanaotakiwa kupewa zakatul fitri. Masrifu sadaqatul fitri, watu gani sasa wanatakiwa wape hiyo zakatul fitri? Sheikh anasema